Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba _Lebabas, Instagram nafahamika kama Lebabas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers, ikiwa ni tarehe 29 Novemba mwaka 2021. Tunaendelea kufuatilia shauri linalomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita, likiwa ni shauri namba 27 mkwaju mwaka 2021, likiwa ni shauri la uhujumu uchumi ambapo Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hawa sita wanashtakiwa kwa makosa kadhaa ikiwemo la uhujumu uchumi, ambapo inaelezwa tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 na Jamhuri kwamba walichukua kiasi cha fedha milioni 90 kwa mfanyabiashara ambaye anafahamika kwa jina la Francis Mroso. Sasa Francis Mroso anaendelea kutoa ushahidi wake, na kwa siku ya leo ni kipengele cha cross examination. Mawakili upande wa utetezi wamepata wasaa wa kumuuliza maswali shahidi huyu juu ya kile ambacho amekieleza hapa mahakamani. Kitaalamu wanasema ni kutikisa ushahidi wa shahidi. Je, kile alichokiongea alikuwa akikiongea akiwa anamaanisha na ana kumbukumbu nacho? Leo hii ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 11, wakili wa Sabaya ambaye ni Moses Mauna, wakili namba 1, alianza kumuuliza shahidi huyu maswali, ambapo alimuuliza je, Mroso Injection Pump ndo jina la kampuni yake? Shahidi huyu akajibu kwamba ndiyo, jina hilo ndilo la kampuni yake. Na alipoulizwa kwamba ilianza kufanya kazi mwaka gani na kusajiliwa, alieleza kwamba ilianza kufanya kazi mwaka 2015. Alipoulizwa je, amewahi kuwa na akijibu maswali mengine Moses Mauna, shahidi huyu alieleza kwamba amekuwa akiwa na utaratibu wa kulipa kodi na kutoa risiti za kielektroniki kwa kutumia EFD mashine, na ni mfataji mzuri wa sheria zote za nchi na hakuwahi kukwepa kodi wala kulalamikiwa au kushtakiwa TRA kwa kosa la ukwepaji kodi. Akijibu swali la wakili Mauna alilotaka kufahamu kama aliwahi kutoa rushwa katika ufanyaji wake wa biashara ili akwepe kodi, shahidi huyu alieleza kwamba hajawahi kutoa rushwa kwa ajili ya kukwepa kodi. Na alipoulizwa je, amewahi kutoa rushwa kwa namna yoyote katika ufanyaji wake wa biashara, alieleza kwamba aliwahi kutoa rushwa kwa kulazimishwa. Na wakili Mauna akamwambia kwamba hiyo kulazimishwa achane nayo, ikifika wakati wa kuulizwa alitoa rushwa kwa sababu gani ataeleza. Hivyo amjibu je, ni kweli aliwahi kutoa rushwa ama hapana? Shahidi huyo kabla hajajibu alisimama wakili upande wa Jamhuri ambaye ni Felix Kwetukia na kuiomba mahakama wakili aulize swali jingine, akieleza kwamba tayari shahidi alishajibu swali hilo. Hakimu akamtaka shahidi kujibu swali la wakili na wakili akauliza swali hilo kwa kulirudia kueleza, je, nijibu ndiyo ama hapana, uliwahi kutoa rushwa? Shahidi huyo akajibu ndiyo, aliwahi kutoa rushwa. Baada ya kujibu hivyo, wakili Mauna akamuuliza, wewe ulieleza hapa mahakama kwamba wewe ni mfanyabiashara safi, hujawahi kuitwa TRA, hujawahi kuwa na kashfa ya uhujumu uchumi au utakatishaji fedha, hujawahi kuwa na shida ya kutokutoa risiti, haukuwa na tatizo lolote, ilikuwaje hadi ukatoa rushwa? Shahidi huyo alieleza mahakama kwamba alilazimishwa kutoa rushwa na watu waliojitambulisha kwamba wao ni maafisa usalama, lakini pia Mheshimiwa Lengai Ole Sabaya alikuwa ni mteuliwa wa rais ambaye alikuwa anashughulika na masuala ya uhujumu uchumi, hivyo walimtishia kwamba watamfunga na kumpoteza, hivyo ili asifanyiwe hivyo ikambidi atoe fedha hizo. Wakili Mauna akamuuliza shahidi huyo, je, unaiamini mahakama? Shahidi akajibu ndio. Unaliamini jeshi la polisi? Shahidi akajibu ndio. Akaulizwa, je, pia unaiamini TAKUKURU? Shahidi huyo akajibu ndio. Akamwambia, je, kwa nini utoe rushwa? Si ungekubali ukamatwe, ufungwe, uchunguzi ufanyike, vyombo hivyo ambavyo unavyoviamini vitambue kwamba hauna hatia, uachiwe? Shahidi huyo akajibu kwamba ni kwa sababu Lengai Ole Sabaya alikuwa mkuu wa wilaya Hai, alikuwepo ni miongoni mwa watu ambao walimtishia, hivyo aliamini kwamba ana uwezo wa kutoa maelekezo na yakafuatwa. Kwa nini tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 baada ya tukio hilo haukwenda kuripoti polisi? Lilikuwa ni swali jingine ambalo wakili Mauna alimuuliza shahidi huyo, na shahidi akajibu kwamba alijipa kipindi cha kutafakari, na baada ya kumaliza kutafakari ndipo alipoenda kuripoti tukio hilo polisi. Wakili akamuuliza, je, nitakuwa sahihi kukueleza kwamba ulitoa rushwa bila kutafakari? Shahidi huyo akajibu kwamba nilitafakari. Wakili akamuuliza tena, kwa hiyo ulitoa rushwa hiyo kwa kutafakari? Shahidi akajibu kwamba nilitafakari juu ya maisha yangu kwa sababu niliambiwa kwamba nitapotezwa. Ulipokuwa pale benki, benki tela alikueleza kwamba unachukua fedha hizo zote za nini? Ukamjibu kwamba kuna kijana uko naye anakudai fedha hizo, si ni kweli? Shahidi akajibu hapana. Alichomweleza benki tela, alimweleza kwamba anachukua fedha hizo anampatia huyo kijana. Wakili Mauna akafungua karatasi yenye maelezo ya Mroso polisi yanayoeleza kwamba siku hiyo benki tela alipomuuliza kwamba fedha hizo anazipeleka wapi, Mr. Mroso aliandika maelezo hayo polisi kwamba kuna kijana ambaye yuko naye anamdai fedha hizo. Baada ya kusoma maelezo hayo, wakili Mauna akamuuliza shahidi huyo, je, haya maelezo uliyotoa polisi ni wewe sio wewe? Shahidi akajibu ni mimi. Kwa hiyo ni ya kwako? Shahidi akajibu ndio, ni ya kwangu. Kwa hiyo mahakama ipokee yapi?
Shahidi akajibu kwamba mahakama ipokee kwamba niliwaambia kwamba hizo fedha kuna kijana ambaye niko naye ndiye nayempatia. Wakili Mauna akamwambia shahidi huyo, turudi nyuma kidogo. Ulieleza kwamba ulipofika pale ofisini kwako ukakuta kuna magari nje na kuingia ndani. Ulipoingia ndani ulimkuta Lengai Ole Sabaya pamoja na watu wengine. Je, ulimfahamuje kwamba Lengai Ole Sabaya kwamba yule aliyekuwepo pale ndiye yeye? Shahidi huyo akasema kwamba nilieleza kwamba nilishamuona kwenye vyombo vya habari, lakini nilishawahi kumuona msibani. Lakini yeye pia aliponiuliza kwamba unanifahamu mimi ni nani, nilipomjibu kwamba Lengai Ole Sabaya ni mkuu wa wilaya Hai, alikubali hilo. Wakili Mauna akamwambia, wakati unaongozwa na wakili Tresla Gervas hapo mahakamani, ulieleza kwamba kuna mwanga ambao ulitosha wewe kufanya umtambue Lengai Ole Sabaya, kupata utambulisho wake ambao bila shaka ulijiridhisha kwamba ni Lengai Ole Sabaya. Shahidi huyo akajibu kwamba hakuieleza mahakama hivyo. Wakati unatoa maelezo polisi, je, ulikuwa unafahamu vijana waliopo kwenye kesi hii ambao wapo na Lengai Ole Sabaya? Shahidi huyo akajibu hapana. Na ulipokuwa unatoa maelezo hayo, je, uliwataja kwa majina hao vijana ambao unaeleza kwamba uliwaona siku hiyo, siku ya tukio, ukimwacha Lengai Ole Sabaya? Shahidi huyo akajibu hapana, alimtaja mtu mmoja ambaye ni Watson tu ambaye yupo kwenye kesi hiyo. Akijibu maswali ya wakili Mahuna, shahidi huyu alieleza kwamba aliweza kumfahamu Lengai Ole Sabaya kabla ya tukio hilo kwa sababu aliwahi kumuona pia wilayani Hai kulipokuwa kuna msiba wa mtoto wa miaka 3, na Lengai Ole Sabaya alisimama na kutoa salamu, na alipoulizwa je, aliweza kuieleza mahakama kwamba mwanga uliokuwepo katika msiba huo ulimwezesha yeye kumtambua Lengai Ole Sabaya, shahidi huyu alisema kwamba hakueleza hivyo mahakamani. Na alipoulizwa kama alipewa mwaliko wa kwenda kwenye msiba huo, shahidi Mroso alicheka na kueleza kwamba kwenye msiba hawezi mtu akaalikwa, na kumwambia kwamba wakili, kwenye msiba kweli watu huwa wanaalikwa, wakili msomi. Baada ya kuuliza hivyo, wakili Mauna akaendelea swali jingine, akaeleza kwamba kwenye maelezo yako ulieleza kwamba kuna kijana ambaye ulimuona amevaa kaunda suti nyeusi, si ndio? Shahidi akajibu hapana, nilieleza kwamba kijana huyu alivaa, niliyemuona alikuwa amevaa kaunda suti ya dark blue. Mauna akamwambia kwamba wakati unaitazama video ndio ulisema kwamba ulimuona amevaa kaunda suti ya dark blue, lakini mwanzoni ulieleza kwamba ulimuona kwa macho akiwa amevaa kaunda suti nyeusi. Shahidi akaendelea kukomaa kwamba yeye alimuona huyo kijana akiwa amevaa suti ya dark blue. Wakili Mauna akaiomba mahakama kupitia kwa hakimu Patricia Kisinda ipitie maelezo ya awali ya shahidi, na baada ya hakimu kupitia maelezo hayo kukuta kuna maelezo ambayo aliyatoa awali shahidi akieleza kwamba alimuona kijana ambaye alikuwa amevaa kaunda suti nyeusi. Baada ya kusomewa maelezo hayo na hakimu, wakili Mauna akaendelea akasema, ukitazama kwa macho kitu, kwa mfano wewe ulitazama ukaona kaunda suti nyeusi, baada ya kwenda kwenye TV kwa maana ya video ukaona amevaa kaunda suti ya dark blue, unataka kuniambia kwamba macho yanaona, yanaweza kwa macho unaweza ukaona kitu tofauti na ambavyo kinaonekana kwenye TV kwa maana kwenye video? Shahidi huyu akajibu hapana, kinaonekana sawa sawa. Wakili Mauna akamuuliza pia kwamba ni kweli pale ofisini ulielezwa kwamba Lengai Ole Sabaya ni kiongozi wa kukamata wahujumu uchumi? Shahidi huyu akajibu ni kweli, lakini sikuambiwa ofisini, niliambiwa tulipokuwa kwenye gari tunaelekea kwangu na kijana alikuwa kwenye gari yangu kwamba Sabaya ni kiongozi wa kukamata wahujumu uchumi kanda ya kaskazini na ameteuliwa na rais. Wakili Mauna akamwambia kwa hilo jambo lilikuogopesha sana? Shahidi akajibu ndio. Kwa hiyo hakukueleza kwamba yupo pale kama mkuu wa wilaya ya Hai, yuko pale kama kiongozi wa kukamata wahujumu uchumi? Shahidi huyo akajibu ndio, alinieleza hivyo yule kijana. Wakili akamuuliza tena, kwenye video anaonekana Sabaya akikabidhiwa fedha? Shahidi akajibu hapana. Wakili akamuuliza tena, uliongozwa na wakili Tresla Gelvas hapa mahakamani, wakili wa jamhuri, kuna mahali popote ulipoeleza kwamba ulimkabidhi kiasi cha fedha milioni 90 Lengai Ole Sabaya? Shahidi akajibu hapana. Wakili akamuuliza tena, je, ulimkabidhi Lengai Ole Sabaya shilingi milioni 90? Shahidi akajibu hapana. Wakili Mauna akamuuliza swali jingine, je, uliwahi kuieleza mahakama hapa kwamba kwa mdomo wake Sabaya alisema kwamba anahitaji rushwa kwako? Shahidi akajibu hapana, tukiwa nyumbani alisema Mroso toa milioni 90. Wakili akamuuliza tena, mlijadiliana naye pesa ipungue iwe milioni 90? Shahidi akajibu hapana. Wakili Mauna akamuuliza tena, kuna kijana aliyevaa shati la draft ndiye aliyekuambia utoe milioni 90, alikuwa amekaa kwenye siti ya mbele ya gari yako? Shahidi akajibu ni kweli. Ulimtambua mahakamani hapa kijana huyo au yupo hapa mahakamani? Shahidi akajibu hapana, hayupo. Wakili Mauna akamuuliza tena, una ushahidi gani kuwa tarehe 22 Sabaya alifika gereji kwako? Shahidi akajibu kwamba kuna daftari la magari ambalo linarekodiwa.
Wakili akamuuliza, kwa hiyo Sabaya ni gari? Shahidi akajibu, Sabaya alifika na mimi mwenyewe nilimuona kwa macho yangu na magari yaliandikwa. Wakili akamuuliza, una kadi za hayo magari yaliyokuwa yameandikwa jina la Sabaya hapa mahakamani? Shahidi akajibu, hapana. Ulimuona Sabaya akiendesha gari hilo la aina ya STL ambalo umekuwa ukilitaja hapa mahakamani? Shahidi akajibu, hapana. Wakili Mauna akamuuliza tena, je, Sabaya alikuagiza kwamba wapatie hao vijana milioni 90 ambazo wampelekee yeye? Shahidi akajibu, hakusema hayo. Wakili Mauna akamuuliza kwamba wewe unaeleza kwamba hapa mahakamani ulitoa rushwa. Je, ulitoa kwa PCCB kiasi gani cha fedha ili usishitakiwe kwenye hii kesi? Shahidi akajibu, sijatoa pesa. Wakili Mauna alimuuliza, je, kuna mahali popote ambapo Lengai Ole Sabaya alieleza kwamba utoe kiasi cha fedha milioni 90 ili asikuripoti mahali popote? Shahidi akajibu kwamba aliniambia nitoe milioni 90 au tuondoke wote. Wakili Mauna akamuuliza tena, hakukuambia kwamba utoe milioni 90 ili asikuripoti kwamba unakwepa kodi? Shahidi akajibu, hapana, kuniambia mambo ya kukwepa kodi. Wakili huyo akamuuliza tena, je, hao vijana wa Sabaya walikuambia utoe milioni 90 ili wasikuripoti mahali popote kama umekwepa kodi? Shahidi akajibu kwamba hawakuniambia, waliniambia nitoe tu milioni 90. Ukawa ndo mwisho wa wakili wa upande wa utetezi Moses Mauna kuuliza maswali, akiwa ni wakili wa kwanza, akafuatia wakili wa pili upande wa Lengai Ole Sabaya ambaye ni Fauzia Mustafa, ambaye naye aliuliza maswali kadhaa. Kati mkiongea na hao vijana wapatie milioni 90, Sabaya alikuwepo? Shahidi akajibu kwamba hakuwepo. Wakili pia akamuuliza, uliwahi kumwambia Sabaya kwamba hao vijana wanahitaji milioni 90? Shahidi akajibu hapana. Lengai Ole Sabaya alikuwepo benki? Shahidi akajibu hapana. Kwa hiyo hauna ushahidi wowote kwamba pesa zako milioni 90 zilichukuliwa na Sabaya? Shahidi akajibu, na uhakika, maana niliwapa vijana wake. Wakili akamuuliza, ulishuhudia wakimkabidhi fedha hizo Sabaya? Shahidi akajibu hapana. Ikafikia zamu ya wakili Edmund Ngemela, wakili wa tatu upande wa utetezi. Wakili Edmund Ngemela alimuuliza shahidi, ulishawahi kwenda kulalamika TAKUKURU au PCCB juu ya kuchukuliwa kwa fedha zako? Akajibu hapana, ila niliitwa. Je, uliwahi kumshitaki Lengai Ole Sabaya kwenye tume ya utumishi wa umma? Shahidi akajibu hapana. Wakili pia akamuuliza, unafahamu kwamba hatuwezi kuwa na mpokea rushwa bila kuwepo kwa mtoa rushwa? Shahidi akajibu, lakini mimi nililazimishwa kutoa rushwa. Wakili akamwambia, kuna sehemu nimekuambia kwani wewe umetoa rushwa? Shahidi akajibu hapana. Wakili akarudia kuuliza swali, nimekueleza kwamba unafahamu kwamba hatuwezi kuwa na mtu aliyepokea rushwa bila kuwa na mtu aliyetoa rushwa? Shahidi akajibu ni kweli. Wakili Edmund Ngemela akamuuliza swali jingine, itakuwa ni maajabu kuwa na mtu aliyepokea rushwa pasina kuwa na mtu aliyetoa rushwa? Shahidi akajibu, inategemea aliyetoa ametoaje, kama amelazimishwa yanaweza asiwe maajabu. Wakili akamuuliza, tutakubalianaje na wewe kama hujawahi kutoa rushwa kwa ndugu Sabaya? Shahidi akajibu, nimeripoti polisi. Wakili pia akamuuliza, mimi nataka nikusaidie. Shahidi akamwambia, wewe huwezi kunisaidia, zaidi sana wewe utanichoma, tuwezi kunisaidia. Wakili Edmund Ngemela akacheka kisha akaendelea kumuuliza, mimi ninachotaka kukuambia ni kwamba hapa mahakamani wewe haujawahi kutoa rushwa kwa Lengai Ole Sabaya. Shahidi akajibu hapana, mimi walininyang'anya fedha zangu. Wakili Edmund Ngemela akamwambia, lakini hizo fedha haukumkabidhi Sabaya? Shahidi akajibu hapana. Ongea kwa sauti, fedha hizo haukumkabidhi Lengai Ole Sabaya? Shahidi akajibu hapana, sikumkabidhi. Ukawa ndio mwisho wa wakili Edmund Ngemela kumuuliza swali huyu shahidi wa 10 upande wa jamhuri.
Kwa siku ya leo, kutokana na muda, mawakili upande wa utetezi Fidolin Gwemelo pamoja na Sylvester Kahunduka na Alexander William waliomba mahakama kuahirisha shauri hili hadi siku ya kesho ya tarehe 30, wakieleza kwamba wana maswali mengi kwa shahidi huyu. Na kupitia kwa hakimu mkazi anayesikiliza shauri hili Dr. Patricia Kisinda akaridhia ombi hilo, na kesi hii imeahirishwa hadi siku ya kesho tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2021. Tukutane tena siku ya kesho. Mimi ni mwandishi msomi, Instagram nafahamika kama Korumba_Lebabas, wakati Global TV nafahamika kama Global Publishers. Tufuatilie huko kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Kwa heri.